Ndugu watazamaji ambao mko pamoja na mimi mkinifuatilia kwenye kipindi cha leo cha Morning Light ambacho kinakuja kutoka Gilgal, naomba nitumie nafasi hii kwa salimuni nyote katika jina lenye mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Naomba tufuatane pamoja katika maandiko ambayo yatatuongoza katika siku ya leo tunapokwenda kufurahia baraka za Bwana alizotuandalia ndani ya siku hii njema, kutoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza pamoja na mstari wa pili. Biblia inasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Jina la Yesu libarikiwe. Jambo ambalo nataka tuzungumze katika asubuhi ya leo, ndugu watazamaji, ni kwamba uchanga wa kiroho unatuchelewesha kurithi baraka. Uchanga wa kiroho unachelewesha baraka zetu. Kukua kiroho ni moja ya mambo yamo katika mpango na makusudi ya Mungu kwa kanisa lake. Maandiko anasema tunapoanza kuamini tunakuwa watoto wachanga waliozaliwa ambao tunanyweshwa maziwa na si chakula kigumu. Wakati huo maandiko yanaendelea kusema tunakuwa na baadhi ya tabia za mwilini kama Paulo asemavyo katika Korinto wa kwanza sura 3. Lakini Biblia inasema tukiendelea kuwa wachanga kwa muda mrefu kuna madhara yanatupata. Kuna mambo hatuyapati kwa sababu tumeendelea kuwa wachanga. Kuna mambo Mungu hawezi akatuamini nayo kwa sababu tunaendelea kuwa wachanga. Kuna wajibu Mungu hawezi akatupatia kwa sababu tunaendelea kuwa wachanga. Mambo yote ambayo Mungu anatupatia yakiwa ya kihuduma au ya kimwili, kwa maana kwamba rasilimali na baraka zinginezo zote za duniani, tunapookoka na kuingia ndani ya mpango wa Mungu, Mungu anaanza kubadilisha vigezo vya kutupatia. Wakati tulipokuwa hatujaingia katika Bwana, wakati mwingine Mungu alitupatia alivyotupatia kwa sababu ya wema wake, ambao amesema kwa wema huo huwapa jua waovu na wema. Lakini wengine wetu si tu kwamba Bwana alitupa, wengine wetu tulitumia njia za giza kupata baadhi ya vitu tulivyovipata, na hata kama tunavyo haviwezi kuitwa baraka. Kitu chochote ambacho kimetoka kwa shetani itakuwa makosa kukiita baraka wala kukipa jina la baraka. Hicho kitu ni laana, ndani mwake kuna laana. Hicho kitu ni mtego, ndani yake kuna kunaswa. Kwa hiyo hakiwezi kuitwa baraka. Hata kama ni fedha mtu aliipata kwa njia za kishetani, haiwezi kuitwa baraka. Hata kama ni magari na majumba mtu aliyajenga kwa njia za kishetani, hayawezi kuitwa baraka, maana ndani mwake kuna mtego ambao kwao amenaswa na ataendelea kunaswa mpaka atakapopokea ukombozi unaotokana na kupitia damu ya Bwana Yesu. Vinginevyo haitaitwa baraka. Baraka inaitwa baraka mtu anapopewa na Mungu. Haleluya! Hata kama si waamini, Mungu anatupa baadhi ya vitu ambavyo ni baraka zake, kama alivyosema Bwana mwenyewe kwamba jua tunapata wote, mwanga tunapata wote, Pumzi tunapata wote, chakula tunapata wote, na maisha kwa namna mbalimbali tunapata wote, elimu tunapata wote, vitu vingi tunapata wote. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu akitupa kama yeye ametupa, tunapopata kwa namna za kimungu, Mungu ana utaratibu ambao kupitia huo anatubariki, na viwango vya kutubariki vinaendana na ukuaji wetu wa kiroho, kwa namna ambavyo tunayatambua mapenzi na makusudi yake. Akitupa fedha, tumekuwa kiasi cha kutosha kutambua mapenzi na makusudi ya Mungu kutupa fedha hizo. Kama ni cheo, tumekuwa watu wazima katika Bwana kiasi cha kutambua mapenzi na makusudi ya Mungu ya kutupatia cheo hicho na madaraka hayo. Kama ni kazi, tumekuwa na kutambua mapenzi na makusudi ya Mungu ya kutupatia kazi hiyo. Kama ni ndoa, tumekuwa na kuyatambua mapenzi na makusudi ya Mungu ya kutupatia ndoa hiyo. Kama ni elimu, tumeweza kutambua mapenzi na makusudi ya Mungu ya kutupatia kiwango hicho cha elimu. Kama ni fursa mbalimbali, tumekuwa na kupambanua mapenzi na makusudi ya Mungu ya kutupatia fursa hizo. Kama ni miunganisho na watu mbalimbali wa nyadhifa na kada mbalimbali, tumekuwa na kujua mapenzi na makusudi ya Mungu ya kutuunganisha na kutuungamanisha na watu wa aina hiyo. Kama ni upako katika huduma, tumekuwa watu wazima katika imani wa kujua na kupambanua mapenzi na makusudi ya Mungu ya kwa nini Mungu ametupatia utukufu na upako wa kiwango hicho na huduma za namna hiyo. Hivyo Mungu hutugawia kwa kadri anavyoona kwamba ule utukufu anaotugawia, ule utajiri anaotugawia, ile heshima anaotugawia, yale madaraka anayotugawia, tutayatumia kama itakavyotakiwa kuendana na mapenzi na utukufu wake, kwamba atukuzwe na ufalme wake ujengwe kupitia heshima hiyo na utukufu tulipokea. Akiona bado hatujafikia kiwango hicho, anapunguza. Kuna viwango vya fedha hatupatii kwa sababu tutazitumia vibaya kwa kawaida za dunia. Mstari wa 3 katika maandiko tuliosoma, naomba niumalizie. Nisome sasa kwa mtiririko kuanzia Wagalatia sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote wapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote, bali yu chini ya mawakili na watunzaji hadi wakati uliokwisha kuamriwa na baba. Kadhalika na sisi tulipokuwa watoto, anazungumza utoto wa kiroho. Tulipokuwa watoto wa kiroho, tulikuwa tukitumikishwa na kawaida za kwanza za dunia. Zile kawaida za kwanza tulizoziacha, tuliziendea kuzitumia tulipochelewa kukua kiroho. Tulipopata ndoa, tukaziendesha kimila zaidi kuliko Kikristo. Tukaacha Biblia, tukaenda kwenye mila ya namna ya kuongoza ndoa zetu, kwa sababu tulipata ndoa za Kikristo bila kuwa watu wazima kiroho. Tukaingiza mila kwenye ndoa zetu badala ya kuingiza Ukristo kwenye ndoa zetu. Tulipopata madaraka, tukaingiwa na majivuno na tukuyatumia. Wengine wetu tukaacha hata kumwabudu Mungu, tukaacha hata ibada, tukadharau hata watumishi wa Mungu, kwa sababu hatukujua kwamba tumepata madaraka kwa sababu ya utukufu wa Mungu na wa nyumba yake. Maana tulipata madaraka tukiwa bado watoto wachanga. Tulipopata vipawa na vipaji vikubwa vya kihuduma, tukaanza kuviabuse, kuvitumia vibaya, kwa sababu tulipata upako mkubwa au nafasi kubwa za kihuduma tukiwa bado tuko wachanga. Hatukujua namna ya kunyenyekea katika vipawa vikubwa ambavyo Mungu anatupatia na katika mafuta makubwa ambayo Mungu anatupaka. Tulipopata fedha nyingi, tukaanza matumizi ya anasa, tukasahau kwamba hizi pesa ni baraka imetoka kwa Bwana na matumizi yake lazima yalete utukufu kwa Mungu na kwa familia zetu na kwa kanisa la Mungu. Tukaanza kwenda kwa matumizi kama tulivyokuwa tukitumia tulipokuwa na fedha za kidunia, ndivyo tulivyoanza kutumia fedha hata tulipoanza kupata fedha za kimungu, kwa sababu tulizipata bado tuko wachanga. Kwa sababu hiyo Mungu hutupimia. Maandiko yanasema mtoto mchanga mali zake huwekwa chini ya mawakili. Kuna vitu vyako kwa kadri ambavyo unachelewa kukua kiroho, Mungu anaendelea kukutunzia. Huvipate hata kama unavitaka. Kuna kiwango cha fedha hata kama unakitaka hukipati, Mungu anaendelea kukutunzia. Maana akikupa sasa utazitumia vibaya, maana bado utazitumia kwa kawaida za kidunia. Kuna madaraka hakupi kwa sababu utayatumia vibaya kwa kawaida za kidunia, maana bado wewe ni mtoto mchanga. Kuna mafuta na kiwango cha huduma na kiwango cha heshima na utukufu wa kiungu Mungu hakufikishi, kwa sababu akikufikisha hapo utatumia nafasi hiyo kwa kawaida za kidunia, kavyozoea kufanya hivyo duniani pokuwa hujawa mwamini. Kwa hiyo mambo mengi mbalimbali, Mungu ni wakili, anaendelea kututunzia akitungoja tukue kiroho. Na bahati mbaya wengine wetu hatuna jitihada za kukua kiroho, hatuna bidii za kukua kiroho, hivyo tunachelewa kupokea baraka zetu, tunachelewa kupokea utimilifu wa ahadi za Mungu kwenye maisha yetu, kwa sababu hatuna haraka na uwepesi wa kutafuta kukua kiroho. Mungu akusaidie kukua kiroho, ili vitu ambavyo wakili amekutunzia vije kwako sasa, maana umekuwa mtu mzima, una uwezo wa kuvitawala kwa utukufu wa Mungu. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu naomba nikushukuru kwa ajili ya neema hii Bwana, ambayo imenijalia kuyasema maneno haya kwa watoto wako ambao najua wanatamani vitu vingi, na mimi nafahamu kwamba wewe ni Baba mwema, umeweka vitu vyao chini ya mawakili. Uendelee kuwatunzia mpaka wawe watu wazima kiimani, wawe watu wazima kimaarifa ya Mungu, wawe watu wazima katika kujua na kujua makusudi ya Mungu kwa maisha yao. Baba Mtakatifu, naomba umsaidie kila mmoja kumjalia kuyajua haya na kuwa na bidii ya kukua kiroho, ili na wewe umlete katika utukufu unaokusudia kumwingiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.